Ambapo leo tunakutana na Mwijaku ambaye amemwambia Hersi asisikilize kelele za chawa. Tunafahamu kwamba Hersi ni rais wa klabu ya Yanga. Sasa story iko hivi, mhamasishaji maarufu wa mitandao Mwijaku ameandika ujumbe unaotoa ushauri kwa rais wa klabu ya Yanga Engineer Said Hersi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye ujumbe huo Mwijaku alimshauri Hersi kupuuza makelele ya chawa ambao anaeleza kuwa wanajaribu kuvuruga umakini wake kwenye majukumu yake kama kiongozi wa klabu. Sasa Mwijaku alisema, na kushauri usisikilize makelele, concentrate. Naona kuna chawa analazimisha mahusiano na kuwasiliana na wewe, usitoke kwenye reli. Aliendelea kumhimiza aachane na kelele zinazoweza kuvuruga maendeleo ya klabu kwa ujumla. Sasa ujumbe huu wa Mwijaku unaonekana kupewa uzito na mashabiki wakiona kwamba ni onyo kwa wale wanaojaribu kuleta migongano isiyokuwa na misingi ndani ya uongozi wa Yanga, ukizingatia sasa hivi ni kipindi ambacho kigumu kidogo kwa upande wa Yanga kwa sababu ule moto walioanza nao hatuuoni, ukizingatia kwenye michuano hii ya NBC Premier League matokeo kidogo yanakuja ndivyo sivyo, lakini mwisho wa siku migongano inaendelea na watu wa nje wanakuwa ni kama wanataka migongano hii iendelee. Tunafahamu kwamba Mwijaku yuko upande wa klabu ya Simba, lakini sio mbaya kutoa ushauri, si ndivyo? Sasa ujumbe huu wa Mwijaku umeonekana kupewa uzito na mashabiki wakiona kwamba ni onyo kwa wale wanaojaribu kuleta migongano isiyokuwa na msingi ya ndani ya uongozi wa klabu hiyo ya Yanga.